Mabibi na mabwana, karibu tena katika channel ya Fresh Music. Bwana, leo naenda kukuelekeza namna gani unaweza kutengeneza beat ya singeli yenye ladha ya zuku ndani yake, au tunaweza kusema kompa, na tunaweza kusema singeli ya kisasa zaidi ambayo itakuwa bora na itakuwa katika sound iliyotulia. Tukianza na mahitaji ambayo yanahitajika, kwanza unahitajika upate sample za singeli ambazo zitakuwa katika mfumo wa sample pack loop za kwenye Fuero ambazo zenyewe zitakuwa katika mfumo wa wave au MP3, ambao mfano mimi ninazo hizi hapa. Umezisikia? Hizi ni baadhi zake. Hizi ni baadhi tu ya hizo sample za singeli ambazo zinatumika kama kuwekwa mbalazo chini. Maanake bila kuwa na hizi ladha za hizi shakers, hizi ni mchanganyiko wa shakers, unaweza kuziita hivyo, ukaziita ni wenyewe wanapenda kuziita mizuka au vianzio, lakini zenyewe zina ladha ndani yake. Utasikia kuna shakers na utasikia kama kuna mabati, unasema kwa unaweza kusinda wakasema mabati, kama unaweza kusemaje vanga ndani yake. Sasa singeli kama singeli ni mziki kwanza unapigwa katika tempo ya juu, tempo yake mara nyingi inakuwa ya juu. Pia lazima uwe na hizi sample pack ambazo ni kuleta sasa ile maana ya halisi ya singeli. Uweze ukawa ukapiga singeli afu ukawa umekosa hizi vanga, ukawa umekosa hizi shakers ambazo ni mfumo huu, wewe utakuwa hujapiga singeli. Yes, utakuwa umenielewa hapo. Sasa kwanza nikwambie bwana, cha kwanza kabisa hebu bonyeza tufe au button ya subscribe, pia usisahau kushare na kucomment hapo chini. Kuna namba za simu hapo tunaweza tukawasiliana kwa wale wote ambao watakuwa wanahitaji mawasiliano katika masuala mazima, labda unahitaji beats au unahitaji kufanyiwa mixing ya beat au mixing ya vocal au nyimbo mzima, pia unaweza kuwasiliana. Pia ukiwa unahitaji huduma yoyote ambayo itakuwa inahusu masuala mazima ya music production, wewe ni producer au wewe ni mdau wa muziki au ni msanii, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zangu za simu za 06 74 96 yes 53. Na labda nikirudia tena namba ni 06 74 57 96 53. Unaweza kunipata humo hiyo WhatsApp message ya kawaida au ukinipigia. Sasa twende haraka haraka, leo nimekuja nataka tupige beat ya singeli. Eti nianze na tempo niweke kama 150 kwanza hapa. Alafu nichague mzuka mmoja hapa. Yes, eti nichague mmoja ambao utakuwa mzuri, utanivutia. Yes, hii hapa. Huo nimeupenda. Sasa hapa ndo watu wengi waga wanapata tabu sana. Na tabu inakuja ni ili ni swala la kuifanya hii loop iende sawa na tempo yako pale juu. Bwana, nitazame kwa makini mimi ninachokifanya ili twende sawa. Loop ziko nyingi hata katika Afrobeats na swala zingine zipo hizi loop zingine zinakuwa loop za piano, zingine zinakuwa loop za saxophone. Watu wengi wanawaga wanateseka hapa. Sasa cha kufanya, cha kwanza kabisa inabidi ifuate tempo ya 150. Kwa hiyo unabidi uangalie hii katika hii loop yako mwanzo, yani start point inaanzia wapi. Sasa ukiitazama hii hapa, nimegundua hapa inaanza hapa, hapa. Hapa inaanza. Sasa tunaivuta hii. Unaweza ukaweka hapa, ukarudi hapa ukaweka nani ili unavuta ndogo zaidi. Unaiweka hapa. Weka hapa, hebu panua tena kidogo. Ushaweka hapo. Hebu tuisikie sasa. Sasa ukiangalia huu mzunguko ni hapa paka hapa, hapa paka hapa. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nakata hapa. Narudi kwanza, sikati kwanza, naenda narudisha line, afu ndo nakata ili nikate kwa mstari sahihi. Nakuja hii hapa nafuta. Ukiangalia sasa hapo inakuwa hivi. Bado inakuwa haijakaa katika ile tempo mzunguko sahihi. Kwa hiyo ninachokifanya sasa inabidi nichague kwamba iwe niitengeneze ndani ya mizunguko miwili au ni mzunguko mmoja, yani 1 mpaka 2 au 1 mpaka 3. Maana nikiweka hapa kama mizunguko mitatu hapa minne ndio inakuwa imekamilika. Hata huu mmoja unakamilika, miwili inakamilika. Kwa hiyo mimi nataka hii nitengeneze katika mizunguko miwili, yani 1 mpaka 3. Kwa hiyo nitachokifanya inabidi hiki ndo hiki hapa. Kwa hiyo inachotakiwa Hii sasa na double click, kata kata inafunguka. Kisha double click na kuja hapa kwenye time. Hakikisha hapa imekaa sample. Kuja hapa kwenye time naanza kuivuta hivi. Naivuta, naivuta, nainyonga, nainyonga mpaka hii inakuja hapa. Hii inakuja hapa. Ikiwa mida hiyo hapa nimeselect hivi. Umeona? Ukiplay uisikilize itakuwaje. Umeona mzunguko umekamilika, lakini ukisikiliza hii vanga yangu au hii mzuka wangu au hii sample yangu loop imekuwa kama sauti, au unaweza kusema pitch imeshuka. Na hiyo unaiona kabisa imeshuka. Kwa hiyo mimi nitachokifanya hapo kwanza inakuwa nishamalizana nayo. Kwa mimi hii kwanza nairudisha hivi. Hapa na sipati tabu, nakuja nakata, nakata hii, kisha kata huko nafuta. Unaona eh? Kwa hiyo mimi ninachofanya sasa na play afu naongeza ili nipate speed ninayotaka. 168 kama naona kidogo imefaa. Sasa ninachokifanya bana, kinachofuata hapa ni kuweka kulaza sasa kodi yangu hapa chini. Kwanza nitaipunguza sauti kiasi. Nitaipunguza sauti kiasi. Nalaza kodi yangu hapa chini. Kodi yangu itacheza humo. Nakuja sasa nachagua kitu gani ambacho nataka nipige kama chords. Mimi nachagua Purity. Ni simple, kwa hiyo nachagua Purity. Nachagua Purity. Naacha hii hapo piano, afu naenda sasa. Mimi chords tayari ninazo, ila kwa wewe utabidi utengeneze chords ambazo utakuwa unaona hizi zitakuwa mzuri. Hebu hizi huku za juu tuzifute ili tusitengeneze disturbance. Hizi tuzifute, hii ibaki yenyewe. Ukienda kwenye ni huku na hisi kutakuwa na nini fruit naitoa. Okay. Tunarudi tena hapa. Hii sasa, je, kodi gani naiweka? Na kodi mimi kuna kodi ambazo ninazo nishazifanya ambazo zenyewe niliandika kwa ajili ya singeli kabisa, nilishafanya. Mfano ninachokifanya, kama umetazama hapa kuna hizi nimeandika kompa, na nilisema nataka nipige singeli ambayo ndani yake kutakuwa kuna ladha ya kompa. Japokuwa sitopiga beat full, nataka nionyeshe namna gani, ila next time nitaonyesha beat full la kompa singeli au singeli kompa zewe ilivyopiga lenye ladha zaidi kuliko ile ambayo leo nitakuwa nalipiga. Ili nataka nionyeshe basic namna gani, vitu gani vinahitajika au njia gani upite. Hiko ndo kikubwa. Yes, hizi nilizokuwa nazo mimi, let me hii hapa nichague hii, tupie hapa kwenye Purity. Mama zimejichora. Hebu tusikilize na sound vipi. Yes, ukisikiliza imekuwa, naweza kusema imekuwaje? Imekuwa labda naweza kusema imekuwa kuna ladha kidogo imekata kutokana na hizi tuseme kodi zangu zimekuwa fupi, sio zile ndefu. Sawa, acha nifanye kitu kimoja. Yes. Shuka chini kuna hizi ambazo nimeandika singeli. Kuna hizi singeli, singeli mlisho, mapenzi. Acha niweke hii hapa nione. Ya, hizi hapa ni ndefu ndefu. Kama umetazama ndani kwanza ukizingia hizi hapa ni ndefu. Sijui umenielewa eh? Kwa hiyo nakata hii. Hii nayo ikae sawa sawa hapa. Hii inakuja paka. Kwa hiyo hizi hapa nitaiweka paka hapa. Natoa hii. Hebu tu play hii tusikie na sound vipi. Yes, sasa tunachofuata cha pili, ndugu zangu wale wenzangu na mimi ambao hawana piano pia wao sio wazuri sana. Kwa hiyo tunachofuata una copy. Kisha copy unakuja hapa, kama itakuwa hii kitu haipo, hebu ngoja tuweke all. Hii kitu kama itakuwa haipo, basi una add hii neno sample ili file ambayo unaliadd sample yenyewe inakuwa halina sauti. Kwa hiyo unachofanya, unachokikopi hapa, unakuja unakipaste hapa. Kwa hiyo hiki kitatengeneza hizi ghost hivi vivuli ambavyo vitakuwa vinakaa chini. Kwa hiyo mimi nitachofanya, nitakuwa na copy hivi vivuli ili nitakapokuja kupiga vitu vyangu au rhythm yangu au melody yangu ya gitaa au chochote kisiwe kinatoka nje ya hii kodi, kwa wale ambao watakuwa wapigi live. Unaona eh? Shusha hii hapa, una copy, una paste, unapandisha juu nako. Unapandisha tena juu. Unaweka hapa. Unaona eh? Ukirudi hapa inakuwa hivi. Kwa hiyo nikiongeza, ukiingia katika hii piano yetu ya mwanzo, kuna kitu utakiona kimeongezeka hapa. Kwamba piano imekuwepo, lakini kumekuwa na hivi vivuli ambavyo tunaitaga ghost, ambapo hivi ukiviweka hata humu napo ita sound vile vile. Kwa hiyo utakachokuja ukipiga kisitoke nje ya hivi vivuli. Sijui kama umenielewa. Sasa tunakuja kwenye kipi cha kupiga sasa. Mimi na load Nexus na naenda kwenye XP Guitars. Kwenye XP Guitars nachagua maybe nylon, na hizi itanifaa. Tupunguze kidogo reverb hizi na delay. Nahitaji ule ukavu. Let me try do something. Mimi tunaweza kufanya kitu hapa. Hapa tunatafuta kutafuta melody. Sasa kwa wale wenzangu na mimi kutafuta melody. Yes, umeisikia sasa na sound na control B tu ili duplicate kilichokuwa huku kije tena huku. Nipigie juu chini. Hapa sasa unachagua nipigie chini au juu, zeraza itakavyokuwa chini. Yes, ati tuone sisi tukiweka chini, tusikilize ladha itakayopatikana hapa, iweka hapa, pata hivi vivuli. Kama umetazama stoki nje ya vivuli ambao nimevitengeneza kule, muhimu sana. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari umetengeneza rhythm. Kama nilivyokuambia, sitakuwa na mambo mengi, lakini usisahau kusave project. Unaenda kwenye save, Singeli Kompa hii hapa. Yes, una save. Unachagua sasa sehemu ya kusave. Maybe kama mimi nataka ni save kwenye desktop hapa, na select na save. Kwa hapa nakuwa nimesave katika desktop Singeli Kompa. Unaona eh? Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa najua ndugu yangu utakuwa umepata mwanga, na naweza nikasema sitaki project iwe ndefu. Kinachofuata hapa ni wewe mwenyewe sasa kuongeza zile ladha zingine, kwa sababu mimi nikisema sasa nikuelekeze hadi ladha melody zingine inakuwa balaa. Pia naweza nikaongeza bass, acha mimi nikuoneshe bass tu hapa, vingine sasa utaongeza mwenyewe ndugu yangu. Let me use this one. Hii bass inashusha paka huku na ina unashusha paka 24. Naona, alafu naingia kwenye setting huku, naenda kuwasha nini? Naenda kuwasha poto na slide kidogo hapa, naweka 16 hapa. Naweka 16. Napendaga nifanye hivi, kuna namna kidogo bass naipata raza katika nikiwa napiga hizi singeli kompa. Vizuri ukipigia huku chini. Huku chini inakuwa fresh. Yaani huku chini ukipigia inakuwa fresh kabisa. Kwa hiyo the way nimekuonyesha namna gani bass yangu naiseti na bass gani naitumia. Iko ndo kikubwa. Kwa hiyo mi nikukumbushe tu kusubscribe, kushare na comment pia. Usisahau video iliyopita nimewekea zawadi ya sample pack tofauti tofauti. Nenda kaitazame ile katika hii page yetu au katika hii channel yetu. Pia nikukumbushe tu kwa ukiwa unahitaji huduma ya beats, ukiwa unahitaji huduma ya mixing ya beat au vocal au nyimbo mzima, au ukiwa unahitaji pia huduma ya digital platform, yani kupata distributor mzuri ambaye atakuwa wanafanya naye kazi vizuri, kampuni zile bora ambazo hata wasanii wakubwa wanazitumia ipo. Kwa wewe pia msanii producer, labda uko unahitaji plugs na vitu vingine, tunawasiliana. Namba nimeziweka kwenye comment hapo au kwenye description, kote zipo. Pia kuna group la WhatsApp kwa ajili ya producers na wasanii humo ndani. Kwa hiyo producers tupo mule tunaelekezana, pia wasanii mna group lenu lipo pia. Mambo kama hayo yanaendelea. Kwa wale wa collab na vitu vingine, kwa tupo tunawasiliana humo. Bana, nisiona maneno mengi, sitaki hii kitu iwe na dakika kibao, itakuwa sio vizuri. Bana, dakika chache tumeelewana kupata hii basic ambayo nimekuonesha hapo. Kama utahitaji mafunzo zaidi haya, tuwasiliane, tutapeana namna gani ya kufanya, tutakuwa tunafundishana online au kuonana, vyote vinawezekana. Bwana, ukihitaji hii project hii ambayo nimeitengeneza hapa ikiwa iko full na vitu vingine vya mbele, utanicheki pia nikutumie project yake kwa ajili ya FL. Bwana, asante sana na shukrani kwa kuwa na mimi mwanzo mwisho.